Huku afadhali naona tunapata upepo kidogo.
Ndo nimekuleta huku mwenzangu. Huku nako miti inakuwa pia nafuu. Kuliko ndani. Yote nakwambia sasa hivi. Na vipi kina Abduli chuoni, skuli wanakwenda?
Ndio hayo hayo mwenzangu. Mfukuzane nao nenda katoka, karudi ndio hivyo. Ndio hayo hayo luko huku na huku ndio hayo.
Nakwambia sasa hivi watoto wanataka gololi tu.
Basi.
Kusoma hawataki.
Hawataki.
Na ushemeji yangu mwenye yupo lakini.
Mbona yupo?
Sijamuona zamani mie huyu.
Yupo hajambo mzima.
Na yule rafiki yake yupo?
Mau.
Hai, vipi?
Mau kakumbwa na mtihani.
Mtihani gani tena?
Mau kakamatwa na karafuu anauza magendo.
Ume.
Unakakamatwa yumo ndani hivyo. Sasa na shemeji yako alikuwa awemo.
Shemeji yangu hii mtihani kusema kweli.
Alikuwa awemo, lakini siku nilimuita nikamweka kitako. Nikamwambia hebu bwana wewe achana na mambo haya ya karafuu za karafuu kwa njia ya magendo, achana nayo. Tena lakini mbili ilikuwa lakini nikafahamisha we mpaka akanisikia. Nikamwambia nenda kamwambie na mwezio. Basi yule bwana kama nimemwapiza.
Na atakukubali huyo?
Si unamjua?
Kazi imepita.
Yumo ndani mawe.
Mtihani.
Wala si mdogo.
Nakwambia kwani tunataka nini tena?
Mimi kusema kweli hata sijui. Sasa unajua mimi sasa hivi kila wakati nafikiria mkewe
na watoto.
Bibi atakuwa mgeni wa nani yule?
Yangu.
Ndio haya na mimi ndio nilifahamisha mume wangu. Nikamwambia achana nayo, utapokuja kukamatwa basi ujue tushapata tabusi. Na kwa serikali hii ya awamu ya 8 ndio unadhani atatoboa? Ndio huyo.
Na watoto si masihara hapo. Ana watoto 8 yule.
Basi haya. Ama unamjua?
Hapo na hapo nakwambia watoto, yani yule mke hata majira alikuwa hayataki.
Mungu yumo.
Sana balaa hiyo.
Watoto watahangaika.
Mwenzangu siku moja moja tumpitie angalau tukamuone.
Kweli.
Na ndo mtihani huo.
Mimi ndo namwambia Bwana Mwinyi ampitie pitie siku moja moja.
Na sisi siku moja moja ndo twende japo kwa mkewe.
Tutaenda.
Twende tukamuone.
Haya.